Kuanzia verse 1.
Kiteru torkereri le dukuya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Meisisi oleng Olaitoriani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Kubali kupokea ufungulivu. Kubali kupokea ufungulivu.
Tonyorai mikitalakuni taata.
Haleluya.
Haleluya.
Ninataka Biblia ya Kimasai.
Ekiyieu Biblia e Kimaasai.
Ninaposoma verse moja na mwenye iko na Biblia ya Kimasai ananisomea basi hiyo hiyo akirudilia.
Kigira aisum ele sirat obo ake oltung'ani
Tunasoma katika jina la Yesu.
Kigira aisum tenkarna Olaitoriani.
Acha mimi nianze.
Bishop.
Ore apa pee
Acha mimi nianze baba, kisha naona. Nikisoma verse moja naona soma verse moja. Simama tu. Tunasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema hivi: wakati Bwana alipogeuza tena utumwa wa Sayuni,
Ore apa pee erripu Olaitoriani lelo ootaarayioki te Sion,
tulikuwa kama wenye kuota ndoto.
nikitiu iyiook anaa iloidededet.
Mstari wa pili inasema, halafu kinywa chetu
Neitoki enkiguena aiput
kilijaza kucheka.
nkutukie ang'.
Shangilia kwa makofi na vigelegele. Shangilia, shangilia. Maandiko yanasema hivi, kinywa chetu kilijaa kucheka.
Nkutukie ang'. Neitoki enkei aiput inkutukie ang'.
Baba, kuja tu na microphone yako, usimame hapa. Sababu inapiga kelele ni kwa sababu unakaa huko. Simamia tu hapa. Haleluya. Haleluya. Acha tuanze. Nataka tunaposoma uifikirie sana na uangalie Mungu anasema nini kwa ajili ya maisha yako.
Pejo naa ore egira aisum, ore egira aisum, ore egira aisum nining oleng ajo ketejo Enkai.
Na unapopokea hili neno, linaenda kufanya jambo mpya katika maisha yako. Inaenda kufanya jambo jipya katika familia yako.
Nining oleng ajo ketejo Enkai tenkishui ino.
Bwana Yesu asifiwe.
Misisi oleng Olaitoriani.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kadiri utakavyopokea neno hili,
Kaomon ajo pinyorr
ndivyo Mungu pia atafanya jambo jipya kwa maisha yako.
amu kelo Enkai aas embae ng'ejuk tiatua enkishui ino.
Haleluya.
Haleluya.
Maandiko yanasema hivi, wakati Bwana alipogeuza tena utumwa wa Sayuni,
Ehe. Ore pee erripu Olaitoriani lelo ootaarayioki te Sion,
tulikuwa kama wenye kuota ndoto.
nikitiu iyiook anaa iloidededet.
Wakati Mungu anafanya jambo jipya, utabakia kama mtu ambaye yuko naota ndoto, lakini ukweli ni kwamba sio ndoto.
Ore pees Enkai embae ng'ejuk, ore pees Enkai embae ng'ejuk, kake ore esipata naa ena, ore esipata naa ena, ore entoki naas Enkai naa kiteelelek kake kigira abik.
Ukweli ni kwamba ni reality, jambo ambalo Mungu yuko analifanya. Sio kwamba unaota ndoto, lakini unaishi mzima yale ambayo Mungu ameyatenda.
Ore entoki naatejo Enkai.
Amen, amen.
Ni nani ambaye anaweza kuona jambo hili
Keng'ae naning'ito entoki naijo ina ashu nadolita?
atakayepokea na furaha jambo ya kwamba Mungu amegeuza wewe si mtumwa tena, wewe hauna tena mtumwa wa mtu, wewe si mtumwa tena wa mapepo, wewe si mtumwa tena wa mashetani, wewe si mtumwa tena wa wachawi, lakini wewe unakuwa huru.
Keng'ae nagira ang'amaa entoki natii ore entoki naijo ina mekure iyie orkasi loltung'anak, mekure iyie orkasi loltung'anak, mekure iyie orkasi mekure kake etalawuaki yiok.
Wewe si mgonjwa tena, wewe si maskini tena, wewe si mtu wa laana tena, lakini unakuwa huru.
Mekure kimuoi, ira sinai, mekure kake kitalawuaki. Mikintoki ang'adikoi.
Ah. Eh.
Hey!
Eh.
Ni lazima kinywa chako kijae kicheko.
Lasima paa ore enkutuk ino neiput emboinya.
Kama ulikuwa na huzuni,
Tenaa iyata ng'ole osina,
lakini ufurahi sasa.
neeku tishipayu tenakata.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Hata wamama wengine wakitoka hapa wanaenda kupigwa mangumi kwa nyumba.
Ore kulie tomonok naa ore ake peewuo nepuoi aosh ingumi toonkajijik. Aosh ingumi sawasawa.
Eh, wewe unatoka
Wakofi.
Kaing'ua.
ni mpaka nikakumu nini revival. Wewe revival nani alikwambia wewe?
Ang'ae nikiaka homo revival nikiliki ine.
Ehe.
Sababu sisi wazee wa Kimasai hatutaki wanawake bibi yetu waende kanisani.
Amu ore yiok irmaasai nimikiyieu intomonok nepuo kanisa.
Ni kweli kabisa.
Sisi wazee wa Kimasai hatutaki wake zetu waende kanisani,
Ore yiok irpayiani le kanisa lormaasai mikinyorraa meshomo nkituak kanisa.
na tunataka tuwatumie wake wetu kama watumwa.
Kake kiyieu nikintumia intomonok ang' anaa iltung'anak
Hakuna baraka hapo.
Ekiyieu nikintumia anaa irridiki.
Baba, ni kweli?
Kesipa.
Ni kweli?
Kesipa.
Ni kweli?
Kesipa.
Naona anafanya aje?
Ni kweli.
Huyu ni mwanafunzi tamchapa tu sasa.
Kajo kiasi amu kidong'i ake ele saa loltung'ani naa enkerai e sukuul.
Haleluya.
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 Mungu anageuzaga shida kuwa furaha, si shida tena, lakini inakuwa baraka.
Kidim Enkai aibelekenya metaa enkwenia. Kitaa Enkai
Yes.
Neeku emayianata.
Umasikini inakuwa utajiri, Sina kilio
ore enkinamisho neeku
Amen.
inakuwa kicheko.
Kuna watu wanakeshaga hapa wakilia kila siku.
Keetae iltung'anak oirishaa egira ake aishir enaake.
Mimi tu ndo nilikuja kusindikiza wengine.
Nanu oshiake nalotu aisindikisha iltung'anak ake.
Hapana,
Mee nejia.
Mungu atageuza kilio chako.
Kegira taata Enkai aibelekeny Kegira taata Enkai peeku
kuwa kelele ya furaha, kuwa kelele ya furaha, kuwa kelele ya furaha. Haleluya.
Haleluya.
Acha nisome kwanza
Nchoo sii misuma
ili nifungue bishop asisimame sana.
Peetum peemitashe bishop oleng.
Haleluya.
Haleluya.
Hakuna shida, inasimama.
Musa,
Wewe ni mwanajeshi. Haina shida.
Ore
Sisi ni wanajeshi hata zaidi ya wanajeshi kama mjui.
Ee.
Mnajua tulifika huku saa ngapi jana?
Keyieu naa kesaaja ng'ole etabawua enewueji?
Saa 7. Saa 6.
Saa 7.
Ndio tulifika.
Saa 6 ng'ole kewarie.
Mwanajeshi atakwambia nitalala kwa siku fulani ndio nitaamkia asubuhi.
Amu jeshi ninye.
Lakini sisi tulitembea na usiku.
Kenyor ninye ashomo kewarie ashu epuku kewarie.
Mstari wetu wa pili unasema, halafu kinywa chetu kilijazwa kucheka.
Neitoki enkwenia aiput nkutukie ang.
Nataka nisikie shangwe na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Simama ukishangilia, nasema simama ukishangilia, shangilia, shangilia, shangilia tena.
Etejo maitasho kigira aishangilia. Oleng. Haleluya.
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Kuna kicheko ambacho kinakujaga kipya kwa maisha ya mwanadamu baada ya wewe kupitia shida.
Ketii enkwenia ng'ejuk nagira alotu tenkishui oltung'ani. Ore piindip aima shida, ore piindip aima shida, indipa ina shida aishunye,
Hiyo shida imemalizika, kunakuja kicheko fulani, kunakuja furaha fulani.
Nelulu.
nitoki ajing enchipai.
Hiyo furaha inapoingia ndani yako, unaanza tu kushangilia.
Ore ina shipai nalotu atua iyie, ninteru
Watu watasema wewe anachanganyikiwa.
nejo iltung'anak
Uambie sitachanganyikiwa, lakini kuna baraka zinaingia.
kake ketii enchipai nagira ajing'u. Ketii mayianat nagira aponu.
Haleluya.
Jana unataka nikauke kabisa.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ashe oleng Olaitoriani.
Na kwamba kinywa chetu kikajaa kucheka.
Ore nkutukie ang neiput enchipai.
Kwa Kimasai nasema nini?
Neitoki enkwenia aiput nkutukie ang. Neiput irng'ejepa lang nkwakunot eng'ida.
Asome kwa Kimasai. Soma, soma.
Neitoki enkwenia aiput nkutukie ang, neiput irng'ejepa lang imbwakunot eng'ida. Kejo ninche tiatua
Maliza ile mbili yote baba. Malizia ile mbili yote.
Nejo ninche tiatua nkwapi, etaasa Olaitoriani imbaa sapuki te nkaraki ninche. Amen.
Unamaliza ile mbili?
Nimemaliza.
Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Anasema hivi, halafu kinywa chetu kilijazwa kucheka na ulimi wetu kuimba.
Nejo inji, ore nkutukie ang neiput enkwenia. Ore irng'ejepa nikirany, nikirany.
Bali ya kucheka kuna kuimba.
Ore piikindip nikirany
Unaimba sababu ya furaha ya baraka ambazo Mungu ameweka ndani ya maisha yako kwa ajili ya kubadilishwa, ambayo umebadilishwa.
mayianat naatipika Enkai
Wewe si mtu wa laana tena, unakuwa mtu wa baraka.
Ira oltung'ani lemayianata.
Amen. Amen.
Haleluya,
Haleluya.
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 Tena inaendelea kusema hiyo mstari wa pili, halafu akasema katikati ya mataifa.
Nitoki ajo torkereri.
Sikia, wale ambao wanaangalia jinsi utaanguka, wanaangalia jinsi utamalizika, wanaanza kuongea, wanaanza kusema, wanaanza kukuteta.
Ore
Si ndio huyo? Si ndio huyo?
lelo tung'anak niteru aajo
Na ni nini masiku?
Kanyoo dii nagira aasa?
Can imagine alinunua na bodaboda.
Kanyoo dii nataase?
Eh? Haya. Hiyo bodaboda hataenda nayo mbali.
Ore ilo pikipiki enye naa
Sitamrudi.
Atafanya accident tu pale, ataishia pale.
keishunye ake tene.
Na kutabiria kwa jioni ya leo na kusema katika maisha yako, hautakufa kwa wakati wa mwanadamu, hautakufa kwa mpango wa mwanadamu, lakini utaishi.
Kigira taata aiboki ajoki, kigira ajoki iibik iyie
Kwa jina la Yesu.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi 118 inasema ya kwamba hatutakufa bali tutaishi.
nejo Sarji te buku 118. Kejo mikiye kake ekibik inchu aimaki.
Tutasimulia.
Ekikinchu.
Ekibik inchu.
Amen.
Haleluya.
Peke
Alafu akasema katikati ya mataifa, Bwana amewafanyizia maneno makubwa.
Nejo
Wale wale ambao walikuwa wanasema unakufa.
Ore toonkuapi pookin, ore toonkuapi pookin, ore lelo oojo ore ele naa keye taisere.
Huyu hata kesho kutwa. Huyu anaishia tu kwanza hata kuamka hawezi amka, tutasikia tu twende tuzike.
Naa kebatata ake neye kipuo anukaa.
Haleluya.
Haleluya.
Tutasikia tuende mwende muziki.
Ining ake ejito maape anukaa.
Olesiki amekufa.
Etua.
Namayan amekufa.
Lemayian amekufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Misisi Olaitoriani.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana misisi Yesu.
Watasema ndio hivyo tu,
Naa
Watasema watatuleta tu habari hizi fulani alikufa.
Naa keyau ake habari ajo etua fulani.
Lakini cha ajabu ni kwamba watageuza maneno, watasema Mungu wake amemtendea mambo makubwa, Mungu wake amembariki, Mungu wake amemuinua.
Kake Enkai. Ore Enkai ore
Nataka nisikie shangwe kwa mtu ambaye.
Mstari wa 3 inasema nini?
Nejo keile okuni.
Inasema ya kwamba Bwana ametufanyizia mambo makubwa, kwa hivi tutafurahi.
Etaasaka yiok Enkai mbaa. Neeku matishipata.
Ina maana badala ya wewe kuishi maisha mengi ya huzuni, ya uchungu, ya shida,
Naa ina peemifaa nikibik tiatua ina nyamali pookin.
Kuna furaha tena.
Amu ketii enchipai natii.
Baba, soma kwa Kimasai.
Okay.
Soma siiyie
Etaasa Olaitoriani imbaa sapukin tenkaraki iyiook, kitishipate iyiook.
Shangilia kwa makofi na vigelegele.
Kaa chini, kaa chini. Asante.
Toni.
Baba, tumalizie.
Ntoo maidipaki.
Geuza tena utumwa wetu, e Bwana, kama mito kwa kusini.
Kepuku lelo lang apa ootaarayioki Olaitoriani meikununye anaa nchoroi e Negeb.
Hii ni maombi yenu.
Ore ena naa enkomono ang'.
Hii ni maombi yenu.
Ore ena naa enkomono ang'.
Timu ya conference ni kwamba wamama waitwe waende waomboleze.
Ore ena naa enkomono ang'. Ore intomonok naa
Maombolezo yenu ni Mungu ageuze shida mnayoyapitia.
ore enkishui enyamali nigira aimaa.
Hii ndiyo maombolezo yenu.
Ore ena naa enkishirata ang'.
Kuanzia leo mnafaa kwenda na hii maombi.
Ore aiteru taata naa kifaa nikipuo
Mungu ageuze shida yenu, ili wakati tunapokuja kukamilisha maombi Sunday, yale maombi yenu yapate majibu.
nibelekeny ilo komono
Hallelujah.
Haleluya!
Unasikia maombi yenu?
Nikitoto.
Si ndio timu ya conference?
Nikitoto.
Wamama waitwe waende waomboleze.
Ntomonok piipotuni mishira.
Si ndio?
Piipotuni mishira.
Sasa mtaomboleza nini yenye haina hitaji?
Amaa yiok ore
Kila maombolezo ina mahitaji yake.
Haleluya!
naa keeta
Maombolezo yote, maombi yote ina mahitaji.
Ore enkomono pookin naa keeta enkipotunoto.
Hautaenda tena mbele ya Mungu.
Lasima
Na ukija usimame.
peeponu aomon tedukuya Enkai.
Mungu, Mungu atakuuliza unasema nini?
Ai. Ai. Ekijoki Enkai ijito daa.
Unataka nini?
Kanyoo diyieu?
Nifanye nini?
Kanyoo aas?
Sasa ndio mwambie sasa shida yako.
Neeku iyie naliki Enkai enyamali ino pookin.
Shida ambayo tuko nayo, tunataka Mungu ageuze maisha, utumwa ambao tulio nao, mabaya tunayoyaishi, tumwambie Mungu aigeuze huzuni tulio nayo, tumwambie Mungu aigeuze, isikuwe huzuni tena, iwe furaha, iwe kicheko.
Ore shida nikiata, ekiyieu Enkai nibelekeny. Ekiyieu Enkai ntorok pookin Tiaki Enkai Enkai ibelekeny. Peeku enkwenia.
Yes, baba, inasema nini?
Okay. Mstari wa 5. Njoo lelo ounisho toorkiyo eisambu toonkuakunot enaa.
Tena pale baba.
Nchoo lelo ounisho toolkiyo eisampu toombwakunot eng'ida.
Ni kama hujasikia vizuri.
Mayiolo tenaa itoning'o aitobiraki.
Ni kama hujasikia vizuri.
Elelek eitu ining aitobiraki.
Wenye kupanda kwa machozi,
Ore oltung'ani pookin ounisho toorkiyo,
wenye kupanda kwa huzuni,
oltung'ani pookin ounisho tosina,
wenye kupanda kwa unyonge,
oltung'ani pookin ounisho tenchalan, Tegira.
kwa manung'uniko. Oh, haleluya! Mtu anapofanya jambo anaifanya, lakini anafosiwa, Wanamfosi kuifanya.
Ore pias esiai keasi kegirai. Kegirai aaraki.
Ana huzuni ndani ya moyo wake, ana uchungu ndani ya moyo wake, lakini siku moja atakuja kuivuna kwa furaha, atapiga kelele ya furaha, atashangilia, atarukaruka.
Naa keeta osarge, keeta oltau lenye, ore tenkolong
Ah, watu watajiuliza, huyu mtu anachanganyikiwa, huyu mtu si normal tena, lakini kuna kitu ambacho kinafanyika.
Papa, malizia hiyo basi.
Okay.
Inewueji.
Mstari wa 6. Ore ilo olo ishirita enapita olantererai olo aun nelotu ang' toombuakunot eng'ida enapita enkisampuare enye.
Kuna wimbo. Asante Mungu Baba. Mungu akubariki baba. Barikiwe sana. Kuna wimbo huko hapo kwa gari yetu.
Etii osinkolio Nejo olari lenkesare.
Nasema mwaka wa mavuno. Mwimbaji ambaye anaimba ni mwimbaji wa Kikongomani
Ore olaranyani otaranya
na anaimba pamoja na Christine Shusho.
Naa kerany tenebo Christine Shusho.
Wanasema huu ni mwaka wa mavuno.
Nejo olari lenkisampuare.
Haleluya.
Haleluya.
Huyo mwimbaji ambaye anaimba kwa Kifaransa
Ore peerany oltung'ani tina kutuk naa kejo inji.
anasema hivi, Anayechukua mbegu kwa uchungu, anayechukua mbegu kwa huzuni, akienda kuipanda kwa machozi, na atakapoenda kuvuna, atavuna akishangilia, atavuna akifurahi, atavuna akipiga vigelegele, atavuna akiimba.
Ore olodumu ore olodumu olantererai ore peelo aun toorkiyo, ore peelo aikesu, naa kisampu egira, naa kisampu egira ashipa, egira abuak oleng, Naa kitau egira.
Na wewe, haleluya, yale ambayo uliyapitia ni mbegu ulikuwa ukipanda.
Ore iyie, ore ntokitin pookin Naa igira apa aunisho.
Haleluya, Yale ambayo uliyafanya ulipanda kwa wakati wa uchungu, Lakini wakati huu Mungu anaenda kuleta mavuno kwa furaha.
Haleluya. Apa aun tenkata emion. Kake ore taata Ayau.
Ah, hawajanielewa.
Mayiolo
Kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu hajanielewa. Nataka unielewe.
Kayieu nikimbung.
Mambo yote ambayo unayaishi,
Ore ntokitin pookin,
mateso ambayo unayaishi, unayaishi kwa wakati wa huzuni, wakati wa unyonge.
ore ntokitin, yani ore igira ake aimaa tenkata osina, Igira ake aimaa tenkata enchalan.
Lakini sasa
Kake ore taata Enkai alo aitayu ina
Mungu anaenda kuondoa hiyo uchungu. Mungu anaenda kuondoa hiyo unyonge.
Enkai alo aitayu ina.
Mungu anaenda kuondoa hiyo magonjwa na anaenda kukuachilia uzima, anaenda kuachilia baraka, anaenda kuachilia mafanikio katika jina la Yesu.
Olaitoriani.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi oleng Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna swali nataka kumuswali Bishop.
Ketii entoki nayieu nikilikuan Bishop.
Wakati ulipoanza huduma,
Amaa apa piinteru,
ulianza huduma na watu walikuona,
amaa apa piinteru enkisiayiare, kake
lakini mwenyewe unajua mateso ulipitia katika huduma ulipoanza,
kanyoo eimayie iteru enkisiayiare.
Si ndio?
Mee nejia?
Katika kuna mateso ambayo mtu atakuelewa
Ore tiatua enkisiayiare naa ketii ntokitin apa naapuo oltung'ani aimaa.
Na watu.